Safari EN.
Changamoto kubwa zipo, ila kwa mimi nahisi naweza kukabiliana nazo. Unajua mnavyoenda location mfano.
Kabla hujaendelea, kwanza ulishawahi kukutana nazo?
Ya, zipo.
Ulishawahi kukutana nazo?
Ndio.
Picha gani kale ambazo ulishawahi kupiga mpaka mwenyewe ukasema, ah, aisee, hii mbona kama inanitia kwenye majaribu? Na ilikuwa ni wapi?
Picha zipo za watu ambao wanaenda swimming kuoga, umeona? Picha kama zile, yani zile da, kusema kweli da zinakuwa kuna mitihani yake.
Matamanio, yani kuna ile kutamani.
Kweli, kwa sababu gani? Mimi ni mwanaume sawa, na hisia vile vile pia, ila kwamba una yani hamna namna, utafanyaje sasa? Na hii ndio kazi yangu, ila kwamba inabaki kuwa yani ni siri yangu mwenyewe. Ushanielewa kwa sababu yule ni mteja amefuata huduma, umeona. Na sasa hivi nimebadilisha program fulani hivi, nikaenda kufanya photoshoot na watoto wa kike mfano kama vile pale nina nguo, umeona. Ujue wako baadhi ya wasichana hawanaga noma, wanaweza yani wakabadili nguo hapo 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 hapo, umeona. Kwa hiyo yani ni vitu kama hivyo, ila sasa hivi nimenunua kitambaa fulani hivi, umeona, design kama shuka. Bwana jifunike, jisiri, vaa nguo hapo hapo, umeona. Kwa hiyo yani sasa hivi yani kwa asilimia fulani nimeweza, si nizungumza kwamba nimeweza kujidhibiti mwenyewe.
Kwa maana ya kununua kile kitambaa ni wewe kujidhibiti. Aha, yani unazizuia hisia zako kwa yule mwanamke.
Kwa sababu gani wengine bwana hawaelewi au wapo, umeona, kwa sababu tunafanya kazi na watu tofauti, yani na watu fulani hivi tofauti,
Anakufanyia kusudi, yani anakuvulia nguo hapo nini kwa ajili ya kupiga picha.
kila mtu na tabia zake, umeona. Huwezi jua mtu yani kalelewa vipi kwao huko, umeona. Kwa hiyo ni kwamba unakutana na watu wengi. Unajua sasa hivi Mtwara yani sasa hivi ni kubwa, wako watu hapa wa Moshi, wa Iringa wapi. Kwa hiyo kila mtu na tabia zake, umeona. Kwa hiyo sasa utazidhibiti vipi? Nikaona sasa hivi wala ninunue hii kishuka, umeona. Kwa hiyo watu kama hao nawaambia change. Lakini kama zile picha ambazo tunapiga zile mahotelini, umeona, ziko sehemu za kubadilishia nguo special, changing room zipo. Kazunguka nyuma anavaa anapiga, anavaa nguo nyingine anapiga. Sema zile za out, zile za nje, sehemu ambapo kwamba labda kama pako wazi viplane, umeona, kwa nini jistiri kidogo vaa, umeona.
Okay, hizo ni njia ambazo mwanetu anajaribu kuweza kuzifanya ili kuhakikisha kwamba anadhibiti hisia zake juu ya wateja wake ambao wanamfuata kwa ajili ya kuweza kufanya nao kazi. Bado tuna mengi sana kuweza kuzungumza, tuna vingi sana vya kuweza kwenda kujadili kuhusiana na wakishua, changamoto nyingi sana ambazo zinajitokeza. Tumezungumza sana kwenye upande wa watoto wa kike, tumezungumza sana kuhusiana na watoto wa kike, kuhusiana na upigaji wa picha. Hebu niambie sasa, turudi kwa watoto wa kiume, changamoto za watoto wa kiume ziko wapi wakati unaenda nao kupiga picha, either location iwe indoor ama outdoor?
Changamoto za watoto wa kiume bwana, kwanza katika masuala ya malipo
Watoto wa kike wanakulipa vizuri?
fresh.
Hii inakuwaga before ama after? Yani wanakuwaga wanalipa baada au kabla watoto wa kike?
Yani tukishamaliza kufanya photoshoot, ushanielewa, tushamaliza, anachagua picha zake bwana, hii futa, hii acha, hii futa, pale pale location, umeona. Baada ya hapo bwana, picha zako labda kama ni 5 au picha zako ni 10, ni kiasi fulani, pale pale kesh, umeona. Vivyo hivyo na kwa upande wa wanaume nafanya hivyo hivyo. Sema sasa wanaume ugumu unakuja, kapiga picha labda kama za 20,000 huko, umeona, hapo na kwa bwana mimi nina 10 hapa. Alafu sasa anazitaka zote, yani umpe. Bwana wewe mimi wangu mwanangu sana, unaona. Sasa hivi fikiria mwanangu, mji huu Mtwara mimi nina washikaji wangapi labda?
Washikaji mimi yani nina wengi kweli, sasa huyu mwanangu, huyu mwanangu, alafu pia mimi hii mimi ni shughuli yangu, najua hii mimi ni kazi yangu ambayo kwamba inaniweka mjini, alafu mimi riziki yangu yote iko hapa hapa, umeona. Usala ndio sawa upo, lakini katika kazi fair ndio sikatai ipo, umeona, ila sasa isiwe too much, umeona. Hilo ndio tatizo kubwa, kubwa sana, umeona. Mimi kwanza mimi nina protocol moja, siendi kupiga picha chini ya 10,000.
Kwa picha ngapi? Kwa sababu tunafahamu picha moja inakuwa ni shilingi ngapi?
Picha moja kwa soko la Mtwara ni 2,000.
Zungumzia shilingi 10,000 ndio kiwango ambacho wewe unaanzia kumpiga mtu picha. Hebu niambie sasa, 10,000 inakuwa ni picha ngapi? Idadi ya picha ngapi ambazo mteja anazipata?
10,000 ni picha 5, umeona, ila kuna kuwa na nyongeza ya picha 2, kwa hiyo pale jumla 7. Kwa hiyo watu sasa hivi washazoea tayari kwamba nikiwa na buku 10 yangu napata picha 7. Ila kinyume na hapo ni vigumu sana,
Hiyo unampa mtu picha ambayo tayari iko complete, inamaanisha kwamba tayari ishaeditiwa, iko sawa.
ndo maana yake.
Okay, tayari umezungumzia mengi sana kwenye maisha yako ya kupiga picha. Sasa tunahitaji kuweza kwenda kufahamu. Tunafahamu maisha ya mitandao siku zote yamekuwa ni maisha fulani hivi ya maigizo mno. Ushanifahamu vizuri? Unafahamu maisha halisi ya wateja wako. Je, wanapokuja pale na zile picha ambazo wanazipiga zinaendana na maisha yao halisi ama inakuwaje? Yaani kwa muono wako ama kwa muonekano wako kwa wale wateja wako, huwa unaonaga vipi?
Kwanza hakuna mtu ambaye kwamba anapenda kuonekana na muonekano mbaya katika social network. Kwa hiyo ukimwona mtu yani kafika pale ujue amejiandaa. Wengine wanatunza nguo mwezi mzima, wanatunza na pesa ya kufanya makeup, wanatunza na hela ya kukodi labda hoteli sehemu, umeona. Kwa hiyo asilimia kubwa si real life, umeona, ni maisha ambayo yani ni ya kuigiza ya mitandaoni, umeona. Kwa sababu mtu hawezi kupiga picha mpaka apate nguo mpya naonekane, na akipiga picha mara moja hawezi yani akairudia tena, hatakaa tena mpaka nini apate nguo nyingine tena mpya. Kwa hiyo asilimia kubwa sio maisha asilia, ni ya kuigiza.
Ni maisha bana, ni maisha ya kuigiza.
Ya kuigiza.
Okay, jamaa anatuchana sasa hivi, hatuhitaji kuweza kumtagi mtu no, lakini tunataka kufahamu vitu ambavyo anavifanya na changamoto ambazo yeye anapitia. Anaitwa Wakishua kutokea Mtwara Town Gas City. Sasa hivi unaicheki Safari Media Online TV. Subscribe ili kuweza kwenda kufahamu mengi zaidi, kuweza kwenda kuyajua mengi zaidi. Mimi naitwa Breeze on mic, kwa hiyo hakikisha tu kwamba unaendelea kutil mpaka pale mwisho ambako sisi tutaweza kwenda kumaliza. Tumezungumza mengi sana na Wakishua. Sasa kashatufahamisha target yake ni nini, lakini wakati ametufahamisha target, inabidi ifike wakati tufumbuane akili. Kuna jamaa anaitwa Chui Chui, alishawahi kufanya kazi kwenye moja kati ya kituo kikubwa hapa nchini, na baadaye akajiengua, akatengeneza brand yake, na mwisho siku kupitia brand yake akaweza kutengeneza vitu vingine. Nazungumzia akatengeneza t-shirt, akatengeneza kofia na vitu kadhaa ambazo zilikuwa zina brandi ya jina lake. Mafotografa wa Mtwara ama watu ambao wana majina yao Mtwara wanatumia vipi majina yao kuhakikisha kwamba wanatengeneza mkwanja mrefu ama mkwanja kupitia kitu kingine na sio kwenye ile fani moja ambayo wao wako nayo. Wakishua anaweza akatupatia jibu kuhusiana na hiki na huu mfano ambao mimi nimeutoa. Ili kwa upande wako nilizungumziaje officer? Plan yako iko vipi? Brand yako ya Wakishua unaitumiaje?
Kusema kweli sasa hivi sijafanikiwa kuanzisha biashara yoyote kupitia brand yangu, umeona, bado. Ila kwamba unajua kila kitu ni muda. Muda utafika nitafanya hivyo. Umeona, na kuhusu biashara kwanza ni wito. Pia biashara Ni ubunifu, si kwa sababu labda kama nimeona hapa ndugu yangu Ebi pale Big Dream nini kaanzisha biashara fulani hivi ya nguo, basi na mimi nataka niuze nguo. Hapana, umeona, inabidi uwe mbunifu, umeona, inabidi kwamba ubuni kitu chenye utofauti ambacho kwamba kitaiti na itazidi yani kulipa push brand yako, umeona. Mi kama nitaamua yani niingie katika biashara baadaye hapo, labda mi bwana natamani sana yani nifanye biashara ya vyakula, nafaka, kwa sababu unajua nafaka, vyakula, hata yani hata kwamba maisha yakawapo yakawa ni magumu yani kiasi gani, utauza tu. Kwa sababu gani? Watu lazima tule, yani kula wewe, yani hiyo ni lazima. Kwa hiyo kama utabuni biashara ya kuuza chakula, ni biashara nzuri, umeona. Na hicho kitu yani sidhani kama vijana wengi wamekifikiria, kwa sababu vijana wengi wanatamani wakae tu labda kama hivi saluni labda, umeona bwana, wauze nguo hivyo, wanunue pikipiki labda kama hivyo, lakini katika upande huu yani mimi naona kama bado sana watu, umeona.
Hawajafikiria. Okay, hebu tuambie sasa, kwa sababu tumezungumza mengi kuhusiana na kazi yako ya kupiga picha, mafanikio ya Kishua kutokana na kupiga picha kwa kitu ambacho sisi tunakiona hasa ni kipi? Kazi yako ya kupiga picha imekuletea mafanikio gani?
Kwa upande wa mafanikio siwezi nikazungumzia sana, lakini tunamshukuru Mungu, naishi vizuri, nimepanga naishi kwangu sasa hivi. Nilipokuwa mwanzo nilipofika hapa nilifikia kwa washikaji ghetto, unajua tumeteseka sana, unajua ile mwanzo mgumu. Mimi nilikuwa nimefikia sehemu moja hivi zahanati kule Likombe kule, umeona, kwa mshikaji wangu fulani hivi. Kwa mshikaji alikuwa siku ile ambayo kwamba akiopoa ile unajua
Brother, unalala nje.
inabidi yani sasa yani nianze kuhangaika, wewe mwanangu hapa vipi? Na hapa. Sasa mimi nilikuwa naumia sana moyo na one day yes. Ipo siku na mimi nitapata chumba cha kwangu. Ilifikia kipindi nikitaka niondoke hapo niende kwa ndugu zangu fulani hivi Songea, ila nikaona nikiondoka hivi nitapoteza talenti yangu ya kupiga picha. Unajua hizi kazi unazidi kukaa muda mrefu bila kushikashika laptop nini software yale pale, unasahau vitu mdogo mdogo. Bwana hii sio. Nikaamua bora niko hapa hapa, umeona. Mimi nilikuwa sema ndio hivyo. Nakumbuka siku moja hivi yani ile siku nilienda kupiga picha kwenye shughuli ya ndoa Jeko Hoteli, umeona. Hapo sasa saa 5 usiku natumiwa message na mshikaji, wewe mwanangu, shemeji yako leo kafika mwanangu. Nitaenda kulala wapi pale, nina kamera ya watu. Unajua hapo sasa pale ndoa pale mwisho saa 6 vile saa 7. Basi sikuwepo na jinsi, nikampigia bosi simu, bwana mimi kule ambako nimlala kule ndio hivyo tena. Basi dogo njoo tu ulale nyumbani. Nikaenda. Yaani hicho kitu watu hawajakijua. Sema leo naomba kwamba niseme ili kwamba wajue tusichukuliane poa na tusidharauliane. Hii ni kazi kama kazi zingine. Mimi bwana kwa siku ile pale nikaenda nikalala ukumbini kwa bosi kwenye sofa. Tena mimi siku ile sidhani kama nililala ile. Nimefika, nimekopi picha, nimechukua laptop nikaanza kuedit picha. Nimelala ile saa 10 vile
Una edit picha kiulazima, yani bila kutaka.
usiku. Picha. Yaani uchungu, yani uchungu, unajua ile, yani ile uchungu kweli mimi itafikia stage mimi nitakuwepo na kwangu. Umeona? Lakini sema ndio hivyo, Mungu ka bless. Sasa hivi nimepanga chumba, nalipa pango, bili ya umeme nalipa, navaa, nakula vizuri, sidaiwi na mtu, sina nini. Mungu mkubwa sasa hivi hata nyumbani sasa hivi misaada tunasaidia, umeona ndio hivyo sema kwamba wanachotakiwa kwamba kujua tu kwamba tusidharauliane.
Yes, jamaa anakuambia tusidharauliane kwa sababu tu ukamuona muonekano wake ama ukaona tu the way ambavyo anapita mitaani ukamchukulia poa. No. Thamini kile ambacho unakifanya, jali kile ambacho wewe unakifanya. Hebu tumalize sasa mzee wangu. Wito wako ni upi? Kwa sababu tayari jina lishakuwa kubwa, unafanya vitu vikubwa sasa hivi na watu wanakufahamu kwenye kupiga picha. Labda wito wako kwa vijana ambao unawapiga picha, ambao wana act life, wanafanya vitu ambavyo unaona kabisa sio real life, ni copy. Tunawaambiaje na tunawekaje? Wewe si ndo director na wewe si ndo photographer, tunaweka vipi hapa?
Mimi labda ni washauri tu jambo moja muhimu. Unajua sisi vijana kama vijana yani tulio wengi tuna kawaida ya kuchagua kazi. Bwana wewe inabidi uende gereji. Ah bwana, kazi gani hiyo bwana? Mimi siwezi, umeona? Fikiria mimi nilikuwa nimesoma mambo ya tourism and hotel management. Nakaa yani reception, ofisini, cashier yani kabisa bwana nakaa. Umeona? Lakini kazi ikabuma, umeona? Nikaangukia huku sasa hivi naendesha maisha yangu. Umeona? Ni kitu ambacho mimi sikukitarajia. Umeona? Kwa hiyo sasa vijana tusichague kazi. Umeona? Tusichague kazi, tufanye kazi. Ile sana kusema kwamba mimi labda nimesoma nina vyeti nataka kazi ya kuajiriwa, wasahau kabisa. Umeona? Yaani inabidi kwamba tupambanie kile ambacho kipo mbele yetu.
Oa, tuendelee kupambania kile kitu ambacho kipo mbele yetu. Akishua kaweza kwenda kumaliza hivyo. Nikusisitize tu kwamba endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Safari Media TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zaidi. Kama huja subscribe, subscribe sasa hivi ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa yoyote ambayo sisi tutakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Breeze. See you next time kwenye interview nyingine. Bye bye.
Safari EN.